Hapa ni Bukama jamani, mambo kidogo yamebadilika. Mambo yamebadilika. Hapa zamani kulikuwa na idadi ya watu wengi, lakini siku hizi naambiwa watu wanaofika ni wachache, sio kama zamani ilivyokuwa, ambapo kulikuwa na watu wengi. Hapa kulikuwa na tenti kwa ajili ya wageni wakija wanakaa, na kama unakumbuka walikuwa wengi kiasi kwamba walikuwa wanafika hadi huko. Ya mambo yako namna hiyo. Itabidi niingie kwanza hapa nyumbani, sijui kama wapo. Ngoja niingie hapa tuone. Hodi wenyewe, hamjambo? Hodi. Asante. Haujambo? Marahaba. Za siku. Mzee yuko wapi?
Yupo ila yuko kule nyumbani kwake.
Yuko kule chini.
Ametoka.
Jamani, baba kumbe hayupo. Ngoja twende kwenye nyumba ile nyingine ya kule chini tukamsalimie kule, afu tutarudi naye hapa nyumbani tena. Simulizi za Bukama hizi mtazamaji, experience kidogo. Ndio maeneo ya Bukama na hapa ndo kwao na Eunice. Sasa nimefika hapa nimeambiwa Eunice yupo, ila baba Eunice hayupo. Kuna nyumba nyingine huku chini. Kwa sasa kuna kijana hapa nimepewa, ni mjukuu anipeleke. Mjukuu unaitwa nani? James. Haya, James ananipeleka kwa baba Eunice. Mtazamaji, ambatana na mimi twende wote katika safari hii ya Bukama, ikiwa ni safari ya baada kimekuwa mmepita muda mrefu kidogo. Mzee wangu, asante za siku. Naendeleaje? Shikamoo. Yaani simu sasa nikajua ni ya kwangu tu, na kule nyumbani kwako nimefika. Wamepiga eti haipatikani.
Umefika kule?
Wamekupigia na simu eti hazipatikani.
Karibu.
Asante. Sasa tukae nje huku, tutakaa ndani kweli?
Kuna jua.
Tutafute kakimvuli tukae. Unaendeleaje mzee wangu?
Tunaendelea vizuri nzuri.
Za siku. Ulikuwa unavuna nini? Mbona tenti?
Tenti kuna wageni ambao walisema kwamba wanakuja leo,
Wanakuja. Guest yako unaiita Tanganyika eh?
lakini
Inaitwa Tanganyika. Nimeona pale kama pameandikwa Tanganyika.
inaitwa Tanganyika.
Kumbe inaitwa Tanganyika. Uje iandike vizuri paonekane.
Sasa Eunice, ni muda mrefu.
Ni muda mrefu sana na mtazamaji, tumefika kwa mzee Julius Ogoti. Sasa mzee Julius Ogoti ana nyumba mbili. Kuna ile ya zamani mnayoifahamu, na tulipofika pale tukakuta hayupo pale, tukaelekezwa hapa chini. Tuliwahi kuja kipindi fulani wakati ndo anajenga nyumba imekamilika, kwa hiyo kuna muda anakaa hapa. Na kwa sababu watazamaji mmekuwa mkihitaji kufahamu mwendelezo wa shughuli ambazo anafanya Eunice, nikaona ni vyema nikafika. Eunice pia amefika hapa kwa baba. Kwa hivyo tutazungumza tusikie mambo yanaendaje, kwa sababu ni muda mrefu.
Mara ya mwisho nilitoka Bukama kama sikosei, ilikuwa ni mwezi wa 9 mwaka jana 2024. Sasa leo ni tarehe 18 mwezi wa 10 mwaka 2025. Kwa hiyo ni mwaka mzima tayari umekwisha kuisha tangu tumezungumza. Na bila shaka wapo watu walikuwa wanajiuliza Eunice yupo jamani, huduma ipo au haipo? Nikasema basi nije leo kwa sababu ni kitu ambacho nimekuwa nikifanya, watu wengi taarifa wanazipata kwangu, sio busara kukaa kimya, ngoja nirudi. Eunice ndo huyo hapa sasa. Eunice, unaendeleaje?
Vizuri.
Ehe. Ambao hawakufahamu, nataka kujitambulishe majina yako vizuri wakufahamu.
Aya.
Jitambulishe majina yako.
Sema jina
Naitwa Eunice
Eunice nani?
Julius
Julius nani?
Ogot.
Unasoma darasa la ngapi Eunice?
La kwanza.
Unasoma darasa la kwanza. Sasa wakati nakuja nyumbani nilikuta unalima. Siku hizi ukiwa nyumbani unafanya shughuli mbalimbali. Niambie pale ulikuwa unafanya nini?
Nalima.
Unataka kupanda nini?
Amna.
Ulikuwa unafanya usafi, unapalilia. Kazi gani nyingine unafanya?
Amna.
Usafi tu.
kuambia watu,
Nakuambia watu.
Hivi unasoma? Sasa hivi unasoma darasa la ngapi?
La kwanza.
Darasa la kwanza. Vizuri sana. Masomo yanaenda vizuri? Darasani unamuelewa mwalimu? Nimeambiwa umehama shule. Ile shule yako ya zamani haipo.
Imefungwa.
Ukahamia shule mpya. Unasoma vizuri.
na ameshaanza kujua kusoma,
Safi. Na umeshajua kusoma na kuandika. Sawa Eunice. Leo unataka utuambieje kwanza? Maana siku nyingi watu hawajakuona.
Tusali.
Tuendelee kusali. Sawa. Kwa hiyo huo unaombea watu. Ulijifunzaje kuwa unaombea watu Eunice?
Mama alikuja kanifundisha kusali.
Sawa. Na ukisali watu wanapona. Hivi kuna wengine hawaponi au wote unaowaombea wanapona?
Wanapona.
Wale ambao hawaponi, wapo ambao hawaponi? Wote wanapona.
Wanapona wote.
Wanapona.
na sasa walio na imani.
Sawa. Kwa hiyo mtu akiwa na imani anapona. Awe na nini?
Imani.
Umeinama mno.
Yuni unainama, eh? Eti Yuni. Mbona unainama sana?
Ukikaa wima hivi,
Umechoka kuongea?
umechoka au umechoka kukaa.
Eh? Au umechoka kukaa? Sawa, tuongee na baba eti. Haya. Tuongee na baba. Haya.
Ndio.
Yuni, umepata nini? Umenunua nini Yuni?
Juice na maandazi.
Kazawadi kameshafika baba. Baba anakupenda. Umepata juisi, umepata na maandazi.
Na maandazi.
Safi sana.
Bado anapenda juice.
Anapenda juisi Yuni tangu zamani.
Ni tangu zamani. Sasa
Jua kali eh? Na sisi tunahama hapo. Kajua kamekuwa kakali.
Imekuwa kali.
Haya, tuhamie huko. Naona na Eunice jua limemchanganya. Ni siku nyingi baba Eunice.
Ni siku nyingi, siku nyingi sana zimepita. Siku nyingi zimepita kweli. Umefanya vizuri kuja, maana wengi wameniulizia sana. Wengi, yani wengi, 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 wengi. Yuni, sasa unaweza ukaendelea.
Watu wanauliza. Maswali gani sana wanauliza?
Kwa kweli zaidi sana wanauliza kama huduma bado inaendelea. Make hawamuoni Yuni mtandaoni. Wanaona zile picha ya zamani.
Ya mwaka jana nafikiri. Ya mwaka jana. Lakini ya mwaka huu huwa hawaoni sana. Sawa, utuletee na panga.
Umetuletea mua.
Haya ndo yanatoka kwenye shamba langu.
Asante sana. Mzee Ogoti ni mkulima mzuri. Leo tunakula na matunda ya mzee Ogoti. Tunapata mua mzuri kabisa. Huu mua kama wa kisasa hivi, mzuri sana.
Mzuri sana kwa kweli.
Mbegu ulitoa wapi sasa?
Mbegu nilitoa Tarime.
Ehe. Sawa.
Wanauliza kuhusu huduma kama bado inaendelea. Ni kweli inaendelea. Hawamuoni Yuni, yani kwa ujumla hawatuoni hewani tena. Lakini tupo tunaendelea. Ni kwa kuwa niseme nyie ndo mmeshachukua muda mrefu kabla hamjatufuatilia. Kwa kweli huduma tunaendelea nayo na watu bado wanakuja, na wanaokuja kwa imani bado wanaendelea kupona. Zaidi sana tunasisitiza mtu aanze kuja kwa imani kuanzia kwake. Kuanzia kwake. Yaani anapofika kwa Yuni, Yuni anakamilisha tu. Kwa kuwa siku hizi si unaona amekuwa.
Sawa.
Kipindi kile alikuwa hajaanza shule. Alikuwa chekechea. Sasa hivi yuko la kwanza. Kwa bahati nzuri ameanza kujua kusoma. Kujua kusoma anajua, kuandika, kuhesabu. Sasa unakuta huduma bado tunamsaidia. Tunawaelekeza watu namna ya kutumia. Maana anahudumia saa zingine mpaka anachoka. Kwa hiyo unakuta sisi wazazi ndio tunachukua tena nafasi ya kuwaelekeza watu namna ya kutumia.
Watu watajiuliza nimefika pale nyumbani juu pale ambapo watu wamepazoea. Huko hapo. Siku hizi unakaa hapa karibu na biashara yako ama
Kwa kuwa yote ni miji yangu, haya nilijenga kwa lengo la biashara. Maana wanaokuja pale nyumbani wanakosa pa kulala.
Kwa hiyo wanakuja hapa hivi.
Kwa hiyo wanakuja hapa.
Kwa hapo kuna nyumba mbili. Hii moja hii ni ya biashara hii.
Hata hiyo nililenga hoteli.
Hii hapa pembeni.
Hii pembeni.
Ila kwa sasa hivi unaitumia kama makazi.
Naitumia kwa makazi ya muda, lakini itakapofunguliwa itakuwa ni hoteli inayofanya kazi.
Hii sasa ni wageni wakija wanalala hapa.
Wageni wakija wanalala hapa.
Hii ni guest.
Hii ni guest, itakapokamilika basi itakuwa vizuri kabisa. Kuna maeneo mengine sijakamilisha. Kwa hiyo nilitoka kule kuja huku kwa kuwa tulishawatangazia watu kwamba wiki hii tulilenga kwenda kwenye parokia ya Homa Bay Kenya. Sasa hatukuenda kwa sababu imetokea kwamba aliyekuwa waziri mkuu hapo nyuma Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kesho anazikwa. Sasa Wajaluo wengi, si Wajaluo tu, wengi wa Kenya wengi wamehudhuria kumsindikiza. Kwa hiyo tuliona imekuja ghafla, ndio maana hatukuenda. Sasa kuna wageni ambao walikuwa wanakuja hapa, ndio nilitaka niwapokee, ndio maana umeingia kule ukakuta sipo. Na kwa kuwa tulishawatangazia watu kwamba hatutakuwepo wiki hii, nilijua wageni ambao watakao kuja ni wale ambao hawajapata taarifa hiyo. Na ningejua kwamba unakuja ningekuwa kule.
Maana simu ilikuwa imezima chaji.
Simu ilikuwa imezima, kwa bahati mbaya sijana umeme, ninatumia sola, kwa hiyo niliweka kwenye vibanda vya kuchajia simu. Lakini sasa hivi itakuwa imejaa, baadaye nitaenda niichukue.
Lakini huduma zote za maombi ni kule.
Ni kule, huku hatutoi huduma ya maombi.
Ni kule kwenye goroto.
Ni kule kwenye goroto. Hapa ni wageni wanatoka maeneo mbalimbali, na hapa ni kijijini. Kijiji cha Bukama haina guest isipokuwa hii tu.
Ndio guest ya kwanza.
Ndio guest ya kwanza.
Umeweka rekodi hiyo, ni maendeleo.
Tufanyeje? Watu walikuwa wanahangaika, Wanaenda kulala Shirati, ambapo ni gharama pia kutoka hapa kwenda na kurudi.
Naenda kulala Shirati, ni gharama.
Kwa hiyo ndo niliona nijenge hii nyumba iwasaidie wageni wanaokuja. Sasa hivi watu wanashukuru sana, make wageni wanaokuja hapa kijijini wakikosa mahali pa kufikia wanafikia hapa. Unakuta haijakamilika lakini inatumika. Inatumika. Kuna baadhi ya vyumba havijakamilika, vyumba ambavyo vimeshakamilika basi wanatumia.
Okay.
Kwa hiyo huduma ya kiroho tunatoa kule nyumbani, mahali ambapo Yuni alitokewa pale. Hatuwezi kuhamisha, inatolewa pale. Kwa hiyo hata Yuni anakaa huko huko. Huku tukija naye, kwa kuwa ni sehemu yetu ya biashara, tunakuja naye, tunaenda naye shambani pale. Nimelima migomba, tena mbegu ambayo imetoka Tarime. Lakini hatuna tabia ya kuondoka sana nyumbani. Hatuna hiyo tabia, make watu wanakuja wengi.
Unakuja.
Kuna wageni wanaokuja bila taarifa. Make mara nyingi kuna wageni wa aina mbili. Kuna wageni ambao wanakuja kwa taarifa, lakini kuna wageni wanaotembea na bahati, wao hawana taarifa. Mgeni ambaye anatembea na bahati ni yule ambaye hutarajii kwamba nitapata wageni, lakini ghafla unakuta kuna mgeni amekuja. Hao wageni wanaokuja ghafla ndo huwa wanakuwa na bahati sana.
Kama mimi.
Kama wewe.
Nisingekuwa na bahati ningekuta mmeenda Kenya.
Kwanza mimi nawashukuru sana. Kitengo chenu ni kitengo ambacho ni muhimu sana kwenye jamii. Maana nyie mnatuunganisha na dunia nzima. Kwa mfano wiki kama tatu, wiki mbili sio tatu, tulikuwa na watu kutoka Istanbul. Istanbul siko Ugiriki au Uturuki.
Hizo nchi za Uturuki ndio hiyo hiyo Uturuki huko na Uturuki hiyo.
Walikuja hapa. Taarifa hizi walizipata mitandaoni. Isingekuwa nyie hawangeziona. Tulikuwa na mama moja alitoka Texas. Texas ni Amerika. Kwa hiyo wao nao pia walipata kwenye YouTube, lakini kwa kupitia kwako wewe. Ina maana usingekuja na kueneza habari hizi hawangezipata. Na kuja kwako mi nasema imekuwa vizuri tena watu wayaone, waamini. Maana ni huduma ya kiroho, lakini inategemea imani. Inategemea imani. Alafu kitu kingine ambacho ningependa niwaambie watu, kwa mtu yeyote yule atakaye nisikia siku hii ya leo, nawaambia wajitahidi kuchukua maji ya ndani, hata lita moja, hata lita moja na nusu, hata lita mbili, kulingana na uwezo wa mtu wa kuweza kubeba. Lita moja, lita moja na nusu, hata lita mbili. Yuni akubarikie maji yako, achanganye na ya kwake. Hayo maji huwa yanakuwa na nguvu sana. Kuna mambo mengi ndugu yangu tumefichwa katika ulimwengu wa roho. Kwenye maji kuna mambo mengi. Maji hata ukinunua dukani, make siku hizi maji yanauzwa hadi dukani, hadi dukani. Ukinunua dukani, peleka kwako, yalale kwako. Yakilala kwako ndo yatakuwa na mambo yako. Lakini ukinunua dukani au umechota bombani au kisimani, ukaja nayo moja kwa moja hapa, ukinunua dukani, mambo ya dukani kwa mtu ndo yataonekana. Ni kama umembebea tu. Lakini ukinunua dukani ukapitisha kwako, yakalala pale hata siku moja, ukija nayo mambo yako tutayapata, yataonekana pale. Atachanganya na maji yake. Kwa hiyo anapokuombea, anakuombea na jina lako tunaandika kwenye kitabu cha maombi. Bahati nzuri ameanza kusoma, anakuombea na anaisoma ile jina lako, inakuwa ni vizuri kabisa. Kwa hiyo tunahitaji mtu anapokuja Jitahidi sana kuchukua maji yaliyolala ndani mwako, hata kiasi kidogo. Anayabariki yale maji, anapunguza kidogo yale ya kwako, anakujazia ya kwake. Ya kwako kidogo kile alichopunguza yanabaki kwa ajili ya kukuombea. Ndugu zangu, Mungu yupo. Kwa nini tuseseke, magonjwa haya yatutese, wakati huyu mtoto niseme ni kama fursa? Make watu wengi wameshapona na wametoa ushuhuda, wanayaona mitandaoni. Sio mambo ya kutengeneza. Haya mambo ni ya ukweli na uhakika. Kama ukweli na uhakika upo kwa huyu kabisa. Make wengi wamepona na wanayaona mitandaoni. Watu wanakuja kutoka maeneo mbalimbali. Leo nitasema mtu mmoja tu. Yule mama hata mimi alinipigia simu analia, anaongea na unasikia kabisa analia. Kwa bahati mbaya figo moja iliharibika, ikatolewa. Ilipotolewa alibaki na figo moja. Kwa bahati mbaya figo hii moja iliyobaki naye ikawa haifanyi kazi. Miguu ikaanza kujaa maji, ikavimba. Akawa amekosa matumaini. Kuna dada yangu anaitwa Rebeka. Anaitwa Rebeka. Mi nasema ni dada yangu wa imani, sio kwamba tumezaliwa naye, ni dada wa imani. Kwa kweli alijitahidi kumuomba atumie hayo maji. Ndugu yangu nakwambia, nilimtumia maji kwenda mkoa huo. Nitaiweka kwenye bracket ili wasimsumbue sana. Nilimtumia maji kwa jina lake, tukaandika kwenye kitabu cha maombi. Alitoa sadaka shilingi 3,500. Alitoa gharama ya kusafirisha make parcel. Tunatoka hapa kwa shilingi 7,000 kwenda na kurudi inakuwa 14 mpaka kule Tarime. Kule ndo kuna magari ya kwenda mikoani. Hasa hasa tunatumia kampuni ya magari ya Falcon. Nilimtumia maji, bahati nzuri alipata yale maji, na kwa bahati nzuri zaidi alipata maji yaliyowaka moto, moto wa kiroho. Nilimtumia hayo maji. Ndugu yangu alitumia hayo maji. Bahati nzuri Mungu alimsaidia. Sasa hivi yuko vizuri. Alipoenda kupima akakuta figo inafanya kazi vizuri. Figo inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo tunazidi kumshukuru Mungu. Ni jambo la heri, ni jambo la kumshukuru Mungu. Uwe na kisukari, uwe na kansa, uwe na kifafa, walio na mapepo ndo wengi kabisa wanapona. Make walio na mapepo wakipata haya maji, wakitumia haya maji, ile pepo inatoka. Kwa hiyo tunaelekeza kabisa katika kunywa, kuchemsha na kunywa kwa siku mara tatu, kwa siku 7. Kwa siku 7 kabisa bila kuacha. Alafu tunaelekeza kujitakasa kwa kuoga haya maji. Kujitakasa kila siku tunahitaji uyaoge haya maji bila kutumia sabuni kwa siku 7. Kwa hiyo kadiri unavyoyaoga haya maji bila sabuni kwa siku 7, ndivyo tunaelekeza mtu kutumia kwa kuchemsha na kunywa kwa siku 7. Hizi siku 7 tunahitaji tupate jina lako, ili unapotumia haya maji na sisi huku tunakuombea. Huyu mtoto aliyebariki hayo maji anakuombea kwa kutaja na kutamka jina lako. Ndugu yangu, nakwambia ukiwa na imani huwezi ukatoka bure kabisa. Ukiwa na imani kabisa, ukiamini kwamba Mungu ndiye aliyeziumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, ukatumia haya maji kwa imani, unapona. Haibagui una imani ya kuabudu Ijumaa wala kuabudu Jumamosi wala Jumapili.
Wala huendi msikitini au kanisani. Mungu ni yule yule. Kwa hiyo tunachohimiza, unapokuja jitahidi kuja kwa imani, uchukue maji yako hata lita 1 au lita 1.5. Na kuambia hautatoka bila kupata faida katika matatizo ulionayo. Na wala sio magonjwa tu. Ndugu yangu, kuna mambo mengi hapa duniani, tumefungwa na mambo mengi sana. Mambo mengi. Make wengine unakuta mtu anaweza akaanzisha hata biashara. Huenda umekopa hela ukaanzisha biashara, lakini kwa kuwa umefungwa katika ulimwengu wa kiroho, umefungwa, mambo yako hayaendi. Ukitumia haya maji vizuri, mambo yako yananyooka tu. Wengine wamefungwa katika kuoa au kuolewa. Unakuta msichana binti wa watu anahangaika kweli. Kabisa. Anavaa nguo, mpaka nguo siku hizi wanavaa za ajabu ajabu kuwavutia wanaume, unakuta hamna. Lakini sisi tunasema tumia haya maji kwa imani ili nyota yako iweze kung'aa. Sio mpaka uvae nguo za ajabu ajabu. Hapana, Mungu anatosha. Kwa kijana yule ambaye hata kuoa imekuwa shida, au akianzisha biashara haiendi, wengine hata kwenye kilimo. Make haya maji ni maji ya baraka, yanabariki kazi ya mikono yetu. Uwe mfanyakazi, uwe mfanyabiashara, uwe mkulima, haya maji tunaelekeza kunyunyiza kwa kubariki. Unajitakasa haya maji kwa siku mara mbili, kwa siku 7.
Katie. Katie.
Nikukatie, shika hivi,